Imagine unatembea tu barabarani, unakutana na mtu anakuangalia tu kawaida, lakini ukimwangalia amevaa miwani yake, miwani ya Ray-Ban. Lakini kumbe mwenzako anakurekodi, anaweza kutambua jina lako, wewe ni nani, na ana uwezo hata wa kuchukua namba yako. Karibu kwenye ulimwengu wa Ray-Ban Smart Glasses by Meta. Mnamo Septemba 2023, kampuni ya Meta Platforms kwa kushirikiana na kampuni ya EssilorLuxottica walizindua kizazi kipya cha smart glasses. Lakini swali ni moja, hizi ni miwani za kisasa au ni mwanzo wa smart surveillance ya kisasa? Ray-Ban Meta zina kamera mbili zenye megapixel 12 kila moja, microphone sita, open ear speaker, AI assistance, artificial intelligence assistance, akili mnemba, live stream moja kwa moja Instagram na Facebook, na processor ya Snapdragon AR1 Generation 1. Tofauti na Google Glass za zamani, hizi hapa bwana zina AR display. Zinaonekana kama miwani za kawaida tu, na hapo ndipo nguvu yake ilipo. Update yake ya mwaka 2024 iliongezea Meta AI yenye uwezo wa kusoma maandishi kwa sauti, kutambua mazingira, kutafsiri lugha live, kukupa direction na kujibu maswali kutokana na kile unachokiona. Hii ni powerful sana kwa watu wasioona vizuri, lakini pia ni powerful sana kwa mtu mwenye nia mbaya. Kivipi? Ungana na mimi mpaka mwisho bwana. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya KWAUNDANI, fanya usubscribe sasa hivi, na unaweza kushare pia na rafiki yako, kwa sababu hili ni chimbo la trending stories zote kwa undani. Mimi nakudadavulia kwa undani zaidi. Kuna ripoti iliyotoka 2026 imetolewa na BBC ikionyesha baadhi ya watu wakiwa wanawarekodi watu wengine hususan wanawake kupitia miwani zenye kamera iliyojificha na maudhui hayo kuyaupload katika mtandao wa TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kuonyesha content au maudhui. Wengine walitumia facial recognition kutumia pimp eye. Kamkubwa katikati ya maongezi. Swali ni hili. Je, acha mambo yako bwana. Swali ni hili. Je, dunia ipo tayari kwa teknolojia ya kamera inayofanana na miwani? European Union hawajalichukulia swala hili poa kabisa. Ireland Data Protection Commission waliinyoshea Meta kidole kuhusiana na GDPR. NGO moja iitwayo NOYB ilituma cease and desist letter. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi ya data ya watu na kufundisha AI bila consent ya wazi. Hii ni vita ya wazi kati ya privacy na technology, innovation na privacy. Mwaka 2025 kwenye Meta Connect, Meta walizindua version mpya yenye display ndani ya lens. So sasa unaweza kuona meseji zako, navigation, live caption, music control na akili mnemba inaweza ikawa inakupa majibu na wewe unayaona. AI answers visually. Bei ya miwani hii ni dola 799, almost milioni 2 hivi za Kitanzania. Hii si kamera kwenye miwani, bali ni kompyuta usoni. Je, tatizo ni teknolojia au ni binadamu? Kwa sababu ukweli ni huu, kamera ipo tayari kwenye simu yako, lakini miwani hii inafanya kamera iwe invisible, na invisible tech ndiyo inafanya teknolojia iwe hatari zaidi. Je, unaweza kuvaa Ray-Ban Meta au pia hata wewe utafeel uncomfortable ukiwa na mtu aliyevaa miwani hii? Comment chini hapo tujue kama teknolojia hii wewe unaifeel kama ni red flag au ni green flag. Tuendelee kuitumia au tuipige marufuku? Mimi naitwa Credo, hii ni KWAUNDANI.